Ili uwaambie karibu katika ibada nzuri ya Jumapili. Haleluya. Alafu muulize unajisikiaje na hali asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu tuwape makofi Praise and Worship, wametuongoza vizuri katika sifa na maabudu. Bila kumsahau mtumishi wa Mungu ametuongoza pia katika maabudu na maombi. Tumpe makofi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kipindi hicho kizuri ambacho umetuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kupoteza muda, nataka kumwalika mtumishi wa Mungu ndugu Mgolia akatupatie neno letu la asubuhi. Hebu tumpe mtu makofi. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kulisikia neno la Bwana, na neno letu linatoka katika kitabu cha Wafalme na ni mlango wa 8. Nitasoma kwa ajili mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Linasema hivi: Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye aliyomfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, akasema akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mwanawe, aliyekufa, alipomfufua mtu aliyekufa. Tazama, hayo huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Takatifu Bwana wa majeshi, na kushukuru na kuinua kwa ajili ya neno lako. Asante Mtakatifu, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye Bwana hufufua vilivyokufa.
Asante Mtakatifu kwa sababu wewe ni Mungu unayerudisha tulivyonyang'anywa. Asante kwa sababu utatenda hayo, na naamini Mungu neno lako litatimia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mwokozi. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa neno nzuri la asubuhi. Hebu tupatie makofi. Asante Baba. Maana asubuhi ya leo neno la Bwana linatuambia kwamba vilivyokufa vitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyopoteza Bwana ataturudishia tena. Hebu tumpatie mtumishi wa Mungu makofi tena. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa kwaya. So naomba Sunday School tafadhali wakaweze kuchukua nafasi hii kwa kwaya. Lakini naomba kukumbusha kama tuko na wageni hapa katikati yetu, tuko na theme ambayo tunaendelea nayo ya 2026 ambayo ukiangalia hapa juu theme yetu inasema kuwa katika Danieli 11 mstari wa 32b unasema, lakini hao wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari nao watafanya mambo makubwa. Hebu tupatie makofi Bwana Yesu kwa ajili ya theme yetu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Sunday School tafadhali naomba mkaweze kuchukua nafasi hii Sunday School, alafu pia kwaya hizo zingine zitaweza kufuatilia, alafu ndugu Matozi mtakuja baadaye. Karibuni sana.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. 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 Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari.
Nikienda mbele, nikirudi nyuma, upande upande,
Bodyguard, bodyguard, bodyguard ni Yesu jemedari.
Nikienda mbele, nikirudi nyuma, upande upande,
Bodyguard, bodyguard, bodyguard ni Yesu jemedari. One way.
Praise God. Praise God again. John chapter 15, verse 1 to 3, it says, I am the true vine and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch in me that bears a fruit, he prunes so that it will be more fruitful. You are already clean because I've spoken the word to you. Thank you.
Praise God. Praise God again. Proverbs chapter 8, verse 17, it says, I love those who love me, and those who seek me will find me.
Praise God. Praise God again. Genesis chapter 13, verse 2, it says, I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. Truly, I will bless all the nations. Thank you.
Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu, kasema nitume mimi, heri nipe mimi mwanadamu aokolewe.
Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili
Mbele za Baba yangu, kasema nitume mimi, heri nipe mimi mwanadamu Sauti zilisikika, mbingu zikanyamaza, akainuka Yesu kwa huruma na upole mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Sisi wanadamu tuna deni kubwa sana, Mwana-Kondoo wa Mungu kakufa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Sisi wanadamu tuna deni kubwa sana, Mwana-Kondoo wa Mungu kakufa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Sauti zilisikika, mbingu zikanyamaza, akainuka Yesu kwa huruma na upole mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe. Makutano yalianza juu ya mbingu kujadili mbele za Baba yangu kasema, nitume mimi, heri nife mimi mwanadamu aokolewe.
Katika Yesu Bwana. Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani, Mungu wangu atanipigania.
Nilipotoka zamani sikujua kwa safari yangu nitaweza. Nilipotoka zamani sikujua kwa safari yangu nitaweza. Ndani ya Yesu sasa nimesimama, ninasema Yesu ni Ebeneza, maana yake Masia anaweza. Kweli ndani ya Yesu sasa nimesimama, ninasema Yesu ni Ebeneza, maana yake Masia anaweza. Kweli ndani ya Yesu sasa nimesimama, ninasema Yesu ni Ebeneza, maana yake Masia anaweza. Mimi rafiki namtumainia Yesu, na ushindi hakika nimepata. Neno la Mungu kweli lanifariji, tumaini langu naliweka kwa Bwana. Mimi rafiki namtumainia Yesu, na ushindi hakika nimepata. Neno la Mungu kweli lanifariji, tumaini langu naliweka kwa Bwana. Nimesimama, ninasema Yesu ni Ebeneza, maana yake Masia anaweza.
Bwana Yesu kazi. Malami na Yesu. Nashukuru Mungu ni mwema. Amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Na acha niseme Mungu anaendelea kutenda. Haya madhabahu kuna mtu ambaye ananiambia, kwani siku hizi umetukimbia kanisa? Lakini hajui. Mimi huwa ni mtu wa asubuhi. Na haya madhabahu sasa inanipeleka level nyingine. Haleluya. Kuna viwango tunaenda, si viwango vya kawaida. Haleluya. Sasa nataka niseme kitu kabla sijaimba. Kwa wale waimbaji wanachokaga, wanaandikaga nyimbo alafu wanaweka vitabu kwa manyumba. Wakati ni wenu sasa. Haleluya. Jana tulikuwa na meeting ya waimbaji wote Taita Taveta na tukachagua viongozi wetu wa sub county ya Wundanyi. Jumamosi ijayo ni sub county ya Taveta. Hivyo hivyo mpaka tumalize Taita Taveta mzima. Na nashukuru dada yetu Emily alikuwa mmoja wa memba wa komiti ya waimbaji. Haleluya. Kwa hivyo madhabahu zinabeba watu sasa. Haleluya. Lingine, kwaya niliwaambia nini? Fanyeni bidii. Sasa hivi kuna nini? Kuna mashindano ya kwaya na waimbaji mmoja mmoja. Kwaya zitakuwa zinalipa nini registration ya shilingi 2,500. Kwa hivyo mjitahidi. Na vijana pia nimeona mko sawa, sibaki nyuma. Haleluya. Ni changamoto nataka kuwapatia nikiwaambia kwamba tunaenda viwango vingine. Alafu surprise kwa mchungaji. Sijasema hivyo lakini nimesema pamoja na kwa viongozi wa kanisa. Jumapili ijayo nimeamua sitasimama na sitakaa kimya, lazima nitatoka nje. Kwa hivyo Jumapili ijayo tutakuwa pale Mgamboni. Hatutaki kubeba vyombo. Vyombo si niko navyo pale. Kwa hivyo tutaenda tuhubiri injili pale. Nimeona ndugu zangu wanazidi kupotea sasa hivi. Sasa kuna wengine waliniuma sana juzi. Nawaambia, my brother, mbona mnakunywa hivi saa hizi na hamna hata kibanda, mnalala kwa mama zenu bado? Akaniambia, kwani wewe umefikiri umetoka? Nikamwambia hata kama ile nyumba yangu ni room moja, lakini jua ni kwangu. Silali kwa mamangu na siendi kumpikia mamangu. Haleluya. Ninajua nitaendelea mbele, lakini si kukaa kutoka kwa ng'ombe ya mawe na kiume kuka kwenda ng'ombe ya mawe. Alafu kwa kisha miaka 40 tulikuwa tunacheza nao mpira pale Mgamboni tukiwa wadogo. Na mpaka sasa hivi bado wako hali hiyo. Haleluya. Nikaona siwezi nyamaza. Kile Mungu aliweka ndani yangu, wacha nikafanye kazi ya Mungu. Na vile nina imani haya madhabahu yatatutangulia. Nina imani watu watakuwa. Amen. Haya sasa tupatie muziki sasa. Haleluya. Simu ya gana nyuma. Amkeni tutende bwana.
Nataka niwaambie ya kwamba kile kipindi cha kulala kimeisha, kipindi cha kusinzia kimeisha. Wakati ulio sasa ni kuinuka uangaze. Kuna nuru ya Bwana imekuja, kuna nuru ya Mungu imeshuka. Ni wakati wako sasa. Hata wewe uliye mahali hapo, nakwambia kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini kuna vile wewe umekaa umeogopa, na uoga ni dhambi mbele za Mungu. Uoga ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hivyo tunaomba tujitahidi sana tuhubiri injili yake Mwenyezi Mungu ili tupate kufika pale. Barikiwe sana. Kwa majina bado ni Mteule wa Tozi. Unaweza ingia YouTube na subscribe na pia ukalike. Mteule wa Tozi.
Wapigie makofi jamani. Timu ya Eliud imefanya vizuri hapa. Kama ni mapito tumepita sana. Haleluya. Hebu tuwapigie makofi hawa tena. Mungu akaweze kubariki sana. Alafu pia napenda kupongeza kwaya zote, wameimba vizuri jamani. Hebu tuwapatie makofi. Mungu akaweze kubariki. Alafu pia bila kuwasahau wapiga keyboard hapa, alafu hao wanaotengeneza vyombo, hebu tuwapigie makofi jamani. Haleluya. Bwana Yesu ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, sijui kama unaendelea kubarikiwa ukiwa hapo kama mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea vizuri wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunavyojua kulingana na thimu yetu tunaendelea hapa Kirirwa katika Danieli 11 mstari huu wa 32b unaposema hao wanaomcha Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Hiyo ndio thimu tunayotembea nayo hapa Kirirwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika thimu hii namshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa Reverend, amempatia maono makubwa kwa ajili ya kanisa hili la Kirirwa. Hebu tumpigie mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na maono haya ambayo Bwana amempatia ni kwamba tukaweze kumshika mkono mtumishi wa Mungu, tukaweze kutembea pamoja kwa maono, ili ya kwamba maono haya yakaweze kutimia. Kama vile tunavyojua hapa tunahitaji ghorofa, kanisa hili likapate kupanuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maono ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuyabeba. Kwa hivyo ni kwamba tukaweze kumwombea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena maono mengine tena ambayo ameweka kwa mtumishi wa Mungu hapa tunavyokaa hivi, kuna watu wanatoka mbali sana. Kuna watu wengine wanatoka Wundanyi, Mwatate, wengine wanatoka Mbale, wengine wanatoka Kitumi, wengine wanatoka yani mbali mpaka Mgololo, mpaka wapi. Yani hili kanisa wapendwa, wanashangaa ni kama limebeba Taita Taveta kaunti nzima. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu akaweka maono kwa mtumishi wa Mungu, akaona ya kwamba hata na hivyo Mungu atusaidie tukaweze kuwa na church bar. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Maana wengine wetu hapa tunakuja hata kweli tumechelewa kwa sababu ya ule umbali. Wengine ni kwamba ni wazee hawajuzi wanatembea na mikongojo kwa sababu yani wametamani tu wakuje wakunywe maji hapa Kirirwa. Haleluya. Sasa maono Mungu ameweka maono kwa mtumishi wa Mungu hapa ya kwamba tukaweze kupata hata na gari la kanisa. Mnaonaje wapendwa? Haleluya. Sasa ni kwamba tukaweze kukaa kumshikilia mtumishi wa Mungu na tukaweze kumwombea ya kwamba maono haya yakapate kutimia, yakapate kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba mtu aliye kule Mwatate akapate kufika hapa kwa wakati unaofaa. Mtu ambaye yuko mbali akaingia hapa kwa wakati unaofaa na akakunywa maji. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wanaomjua Mungu wao hawatakuwa hodari, hawatachoka mpendwa. Haleluya. Watafanya mambo makubwa. Haleluya. Sitaki kupoteza muda, nataka kumkaribisha Elda Kambale kwa ajili ya matangazo. Hebu tupige makofi mtumishi wa Mungu.